Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Nzoka, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora. Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Washamu maaskofu wote mliopo, mapadri, mashemasi, mafrateli, watawa wote wa kike na wa kiume mliopo, makatekista na mimi nikiwemo, viongozi wa madhehebu mbalimbali mliopo hapa, Mheshimiwa Anna Makinda, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano mstaafu na kabisa wa Sensa Taifa, Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian, mkuu wa mkoa wa Tabora, Dr. John Mboya, katibu tawala mkoa wa Tabora, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, wajumbe wa kamati za usalama za mkoa na wilaya mliopo, wakuu wa taasisi mbalimbali mliopo, wanakwaya, kwaya zote mliotuinjilisha siku hii ya leo, waamini, walei wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Pai heja ifucha nhoro. Sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa paheja ifucha nhoro ndio jina la eneo hili eh? Limeandikwa Kiswahili lakini linatakiwa litamkwe Kisukuma au Kinyamwezi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema aliyotujalia siku ya leo, ambayo kituo hiki cha hija kinachoitwa Pahija Ifucha Nhoro, yaani sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kimeshatabarukiwa. Awali ya yote ni kushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Baba Paul Nzoka, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa katika Jimbo Kuu la Tabora. Naamini na hakika hii ni heshima kubwa sana kwangu. Hadi sasa natafakari sana, kama ambavyo Mfalme Daudi katika kitabu chake cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 18 alisema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hapa? Katika kutafakari hili narudia tena kumshukuru Mungu. Naamini ulikuwa na mpango wake kwa kuwa umenipa mwaliko huu mara mbili. Mara ya kwanza Tulipokutana katika hitimisho la mkutano wa AMECEA pale Msimbazi Center, na mara ya pili tulipokutana kwenye jubilei ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki Singida. Nami leo hii kwa unyenyekevu mkubwa nimeitika wito Baba. Hija kwa maana ya kawaida ni safari au matembezi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa lengo maalum. Yaweza kuwa safari ya mtu binafsi, yaweza kuwa safari ya kikundi cha watu, lakini mkiwa na hilo lengo, tunaamini hija ya kiroho ni safari maalum ya kiroho ndani ya Mkristo yenye lengo la kufanya mabadiliko ya kiroho kwa ajili ya wokovu wa roho yake. Leo jimbo la Tabora limepata mahali ambapo waamini watapata fursa kutembelea na kusali kwa ajili ya wokovu wa roho zao. Hongereni sana wana jimbo kuu la Tabora. Tunaamini maisha ya mwanadamu ni kama ua au kama maua. Maua yanachanua na kupendeza sana, lakini mwishowe hunyauka na hatimaye hutupwa au kuchomwa moto. Vivyo hivyo maisha yetu hapa duniani, hata yawe na mazuri namna gani, ipo siku yatakoma. Tukumbuke kuwa kuna maisha mengine baada ya haya ambayo yanatuhitaji sana kutafakari mienendo yetu ya hapa duniani, kuomba huruma ya Mungu kila wakati, hasa tukizingatia kuwa sisi si wakamilifu. Mambo haya yameifanya Kanisa Katoliki kuwa na namna mbalimbali za kuwawezesha waamini wake kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ili waweze kupata msaada wa kuponya nafsi zao. Namna mojawapo ni kama hii tunayoshuhudia leo, kutabarukiwa kwa kituo hiki cha hija cha Pahija Ifucha. Hongera sana Baba Askofu kwa maono haya, na napenda kuwaasa waumini wenzangu kukitumikia kituo hiki ili kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Nimejulishwa kuwa kituo hiki kimewekwa chini ya usimamizi wa watakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye alikuwa ni papa mwaka 1978 hadi 2005, na Mtakatifu Teresia wa Kolkata, ambao wote wawili kwa nyakati tofauti wakiwa hai waliwahi kufika Tabora. Sote tunajua namna walivyoanza kuishi utakatifu wakiwa hapa duniani, kitu kilichopelekea kuwa miongoni mwa watakatifu waliotangazwa ndani ya muda mfupi baada ya kufariki kwao. Naomba kutoa ushahidi mdogo kuwatia moyo. Nami nilipopata bahati ya kwenda kuhiji katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro Roma, Italia, kama miezi 4 iliyopita, nilishuhudia na kuambiwa namna waumini walivyofika kwa wingi kusali katika kaburi la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na kupata majibu ya sala zao.
Na hii imepelekea kuhamishwa kwa mabaki ya mwili wake kutoka alipozikwa mwanzo, sehemu ya kuzikia mapapa, na kumzika kanisani kabisa kwa Mtakatifu Petro, ili kutoa fursa kwa wahujaji hao kusali. Jambo hili linaniongezea nguvu ya kuasa kukitumikia kituo hiki kwa maombezi ya watakatifu hawa. Nina imani mtakutana na Mungu mwenyewe kama lilivyo jina la kituo, kama lilivyo jina la kituo likionyesha uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nirudie kukupongeza wewe na waumini wote wa Jimbo Kuu la Tabora kwa wazo la kuanzisha kituo hiki cha hija na majitoleo ya kuhakikisha wazo hili zuri lilitokana na hatua mbalimbali muhimu ambazo zimepitiwa hadi kufikia hapa linakamilika. Ingawa tumeelezwa katika taarifa halijakamilika kama lilivyo inavyotakiwa. Nikuhakikishie Baba, hata Vatican hakujengwa mara moja. Ukiangalia hatua zake ni kubwa, na mimi nimeshuhudia hii inaweza kuwa ni Vatican ya Tanzania, labda ni ndogo, lakini vile vile nilipofika hapa nikawa na kumbukumbu moja, na kumbukumbu hii ni wakati wa vita mwaka 1978, wakati Nduli Amini alipovamia nchi yetu. Ukienda pale Kyaka kuna kanisa kubwa sana limejengwa kwenye kilima sawa na kilima hiki, ingawa kilima hiki ni kikubwa kuliko kile. Kijeshi tunasema lile eneo lilikuwa ni la kistratejia. Na Idi Amini alipotaka kubomoa daraja alianza na kilima cha kistratejia ili kupoteza nguvu ya kulinda eneo lile. Wengine wakasema alikosea mara ya kwanza, lakini hakukosea. Bomu la kwanza lilipiga kimlima, bomu la pili likapiga kanisa, na bomu la tatu likavunja daraja. Alikuwa mwanastrategia, akijua itawachukua muda kuvuka hapa. Tujiweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu wakati wote wa Tanzania, na anaamini Mwenyezi Mungu anatupenda wakati wote, anatuepusha na haya. Najua ujenzi bado utahitajika mkubwa, lakini vile vile kistratejia na kimbinu kuhakikisha eneo hili liko salama wakati wote. Nilifikiri haraka haraka, nikasema sija katupata tena kama ile tupata Kyaka. Tahadhari ni vyema kabla ya tukio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, umeeleza kwa kina maana ya hija na manufaa yake kwa Wakristo. Ni imani yangu kuwa sisi waamini tuliopo hapa na wenzetu waliobahatika kufuatilia misa ya leo kupitia vyombo vya habari tutakitumia katika safari yetu ya maisha hapa duniani. Naomba nisiwachoshe.
Kwani mengi Baba umetuambia, nisiendelee kufanya marudio. Nirudie tu kukushukuru wewe Baba Askofu Mkuu na waamini wote wa Jimbo Katoliki Tabora kwa mwaliko na mapokezi makubwa mlionipa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pongezi nyingi kwenu wanakwaya kwa uinjilishaji mzuri mlioufanya, bila kuwasahau Utoto Mtakatifu kwa kuipamba misa ya leo. Na mimi kwa sababu niliwahi kudokezwa kuwa mlinzi wa Utoto Mtakatifu wa Kipapa, daima niko na nyinyi, mmetupambia vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wote kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.